Hey, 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Happy New Year. We are on the third day of the first month of the year 2022. God is gracious. Mungu anatulinda salama kabisa katika jina la Yesu. How are you? Natumai kwamba unaendelea kuburudika, unaendelea kubarikiwa. It's also a new week. Wow. We thank God. Wiki ambayo iko na mambo mengi, watoto wanarudi shule, watu wanarudi kazi, shughuli zirudi kama kawaida. Festivities zimeisha. Sasa ni Januari, ni kuanza kutafuta ya watu warudi kazini. But we thank God, Mungu ni mwema. I'm here to wish you all the best. I'm here to wish you a very blessed week katika jina la Yesu. Mungu aweze kuwa pamoja nasi even tunapopakata baraka za wiki mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, baraka za mwaka mpya in Jesus mighty name. Ila hata kabla tuweze kubariki wiki hii, nataka tu niseme kitu ya kwamba ninajua mwaka ni mpya na najua you crossed over, na ninajua Mungu aliweka neno ndani yako. Mungu ameweka neno ndani yako. Shikilia hilo neno. Shikilia hilo neno. Hakuna mtu ambaye amevuka mwaka tu kihivi hivi tu unless sijui. Lakini kama wewe ni mtu uko serious na Mungu na kutafuta Mungu na kutaka kuanza mwaka na Mungu, nina uhakika kuna neno ambalo Mungu aliweka ndani yako. Si maneno mengi, si maneno mengi, kuna neno specifically ambalo Mungu aliweka ndani yako. Sasa mama taifa, nataka nikupatie changamoto ya kwamba hilo neno ambalo Mungu alikupatia lishikilie. Aliambia Yeremia katika Yeremia kwanza, napenda sana Yeremia kwanza, ya kwamba you have seen well, Jeremiah, you have seen well. I am watching to perform my word. So God is watching 2022 to perform that word that he gave you ulipokuwa na cross over. Alright? So usione kwamba ni neno hivi hivi. In fact, liandike mahali. Right? Kama hujaliandika mahali, liandike mahali. Hilo ndilo neno ambalo Mungu atalifuatilia, maana alikupatia ukivuka mwaka. Amen. So he's watching to perform that word. Hold on to that prophetic word katika jina la Yesu Kristo aliye hai. And I am sure utatoka na ushuhuda kabisa in Jesus mighty name. So we want to bless this week. We declare that hata watoto wetu wanaporudi shuleni wamebarikiwa, tumewaombea, tunaendelea kuwaombea. We bless that term. In the mighty name of Jesus, we decree and declare that our schools, our institutions, our teachers, our students, our pupils are blessed katika jina la Yesu. Na tunatangaza muhula huu utakuwa salama kuliko muhula uliopita. Muhula huu utakuwa salama, utakuwa fruitful kuliko muhula uliopita. Tunajua kwamba pia ni mwaka ambao uko na maexams na mambo mengi. Yani the sector itakuwa very busy, but the Lord is going to give us grace na watoto wetu watatoka salama. Our candidates will be well, will be okay. Nothing will go wrong, nothing will be, you know, will go wrong because God is on our side. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. So nataka nitakie kila mzazi all the best, kila mwanafunzi, kila mwalimu, the education sector, we are praying for you katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Hivyo Bwana, linda watoto wetu barabarani, walimu wetu, muhula huu kawalinde. Tunakataa magonjwa, tunakataa ma confusions, tunakataa mioto, tunakataa ngome zote za shetani za kurudisha watoto wetu nyuma na shule zetu nyuma. Tunatangaza order, tunatangaza amani ya Bwana. Wiki hii ikawe ni ya baraka tunaporudisha watoto shuleni. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. And we decree that this first week of January is a blessed week in Jesus' mighty name. Basi Mungu aende pamoja nawe. Shikilia hilo neno. Hilo neno lishikilie. Mungu atalifuatilia katika jina la Yesu. All the best, happy new year and a very blessed week. Amen, amen.